Mjomba wa Esther akaenda akamwelezea Esther ile shida ambayo itawapata wana wa Israeli. Na kwa sababu mwanamke hata awe malkia angebadilisha uamuzi wa mfalme, Esther alijiweka mbele zake Mungu akamwambia Mungu apate kumuongoza anapojipanga kwenda kukabiliana na simba huyo mfalme wa Persia aliyekuwa nyuma wake. Haman ndiye aliyepatwa na madhara na taifa la Israeli likaweza kuokolewa. Hivyo tunaona ya kwamba Mwenyezi Mungu anavyopanga, pengine sisi hatuwezi tukaelewa. Mtazameni kama mtu huyu anayejulikana kama Zakayo. Zakayo ilibidi aweze kutoka nyuma ya ukuta wa wanadamu ili apate kwenda juu ya mti, na alipobadilisha mahala alipokuwa, ndipo Yesu alimuona akaweza kujialika nyumbani mwa Zakayo. Hivyo tuone ya kwamba kipindi cha Kwaresma ni kipindi ambacho kinatuambia ni lazima tutoke mahala ambapo tumezoea ili tuende mahala pengine, na ni katika sehemu hiyo nyingine wewe na mimi tutakutana na Mungu wetu, Mungu atakayetubariki kwa njia pekee. Mara nyingi tuna wasiwasi, kuhama kwangu huenda kukachelewesha baraka zangu, lakini kuto kuhama kwako ndiko kunakochelewesha hizo baraka ambazo Mungu anataka kukubariki nazo. Na ndio twaitwa ili kama vile ambavyo Petro, Yakobo na Yohane walivyoandamana na Yesu kwenda katika mlima wa Mungu, hata wewe na mimi tunaitwa kuandamana na Yesu katika huo mlima wa Mungu. Kama Petro na Yakobo na Yohane hawangeweza kuandamana na Yesu, hawangeonja maisha ya mbinguni ambayo waliweza kuonjeshwa na Yesu juu ya mlima wakati ambapo walikuwa wameenda kule mlimani kuomba. Hiyo ni kumaanisha kwamba kila wakati tunapokuja mbele zake Mwenyezi Mungu katika sala, tujua kwamba kwa njia ya kipekee sana tunakutana na Mungu wetu. Hivyo tunapodorora katika maisha ya sala, ndivyo tunavyoendelea kuwa mbali na Mungu. Mungu haji kwetu wakati ambapo tunacheza mbao. Mungu haji kwetu wakati ambapo pengine tunajifurahisha katika tafrija mbalimbali maishani mwetu, bali Mungu anakuja kwetu wakati ambapo tumetenga muda wetu ili tuweze kumpa Mungu nafasi ya kukutana na sisi. That we must create a situation where God can actually meet us. If we do not create a situation where God can meet us, then God will never force himself to meet you. Neither me. Hawa walipoenda juu ya mlima, ndio tunasikia wakisema kwamba Bwana, yatufaa kukaa hapa. Because the moment you taste heaven, then what else do you need? You've already tasted what you always admired. And therefore, The situation changes into something that cannot be replaced by anything in this world. And that is the situation that we find ourselves in every other day we come to this church. Kwa sababu sio kwetu, mahali ambapo tunaweza tukasema kwamba nimekuja kwangu nyumbani. There is a big difference unapokuwa hapa na kwako nyumbani, ama sivyo? Yes, because this is not your house. It is the house of God. And therefore, when you come into the house of God, then it means you've already entered the gates of heaven. Kwako ni mlango wa kwako. That is not a gate of heaven, but in the church, it is a gate of heaven. So, in a way, we taste that moment that we look forward when we shall enter the gate of heaven. Na ndio tulikuwa tunazungumzia kuhusu four different changes. When we talk of location change, maybe you cannot be able to say your prayers well at home, but you can say your prayers very well inside this church. Kwa sababu kwa nyumba unaona sufuria, unaona kitanda, unaona jiko. These are things that are disturbing you. Kwa nini hii sufuria haina kitu? But when you are here, there is nowhere that you are going to meet a sufuria. God is good. Yeah? That is the difference. I was looking at the fire inside the thurible. Na nikajiambia kwamba kama ingekuwa makaa peke yake, makaa ambayo haijawashwa haingeweza kutoa moshi wa manukato. Meaning, hata tunapoweka makaa kwenye jiko, yale makaa yanahitaji kuwashwa yaweze kuwaka, na yanapowaka yatafanya ile kazi unaonuia kufanya na ile jiko. Bila kufanya hivyo, that you have to change this black substance to become almost red, that would actually give you fire and the warmth in the house. That is the warmth we feel every other time we come to this church. But in a way, temporarily, we are out of this world, enjoying with Moses and Elijah this very scenario that Jesus was able to share with the celestial body of Moses and Elijah. So you are speaking with those who are already in heaven, because you're also God. Peter, James, and John could not speak with Moses and Elijah because they are not in that level. They have to be out of this life to be in that other level so that they communicate with those already in heaven. Hivyo katika sala we are given an opportunity to share with those in heaven. God is good. Yeah? That we are sharing with those in heaven in prayer. And even when we read the Word of